Dozen Selection.
Kwanza mimi natamani tupige story kuhusiana na ngoma yetu mpya ya Amkeni. Of course, niliona BASATA wametoa tamko kuhusiana na kwamba wanaichunguza, wanaisikiliza tena na watatoa tamko. Yaani so far ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi mtaani, that I want a state to say. Umeona bwana Nay. So hebu niambie kuhusiana na hii issue ya BASATA. Umekutana na kauli yoyote kutoka kwa BASATA kuhusiana na ngoma ya Amkeni so far and inafanya vipi mtaani kwa kwako unavyodhani?
Kwangu kwa sasa kusema kuhusu Amkeni ni all over, mitaa yote, sio Tanzania tu, Kenya, Uganda, Burundi, imekuwa ni ngoma kubwa sana sana sana. Sina wasiwasi na hilo, na kwa Tanzania tu ambao tuko Tanzania, everyone anajua story kubwa ni Amkeni. Kuhusiana na BASATA, ya BASATA wamenitumia barua, walinitumia barua ya wito. Ilikuwa jana. Jana nimepata barua ya wito, lakini bahati mbaya ni kwamba mimi niko safarini, so sikuweza kutokea kwenye kikao, ijapokuwa pia ilikuwa ni ghafla kwa sababu barua imekuja, nimeipata saa 2 asubuhi na nilitakiwa saa 4 ndio nimefika kwenye kikao. Nikaona ni kitu ambacho hakiwezekani, alafu ni ghafla hivyo, pia niko safari. Kwa hiyo nilichokifanya, nadhani wanasheria wangu wamewasiliana nao, so kama watatoa majibu ya kwamba kikao kitakuwa lini, nitawajulisha wananchi wangu watakaoweza kwenda kunisindikiza, tutaenda pale, tutaenda BASATA.
Na sisi yeah.
Siwezi kukataa wito.
Na sisi tutakuwepo hapo kukusindikiza na kutaka kujua nini kitachoendelea. Anyways, barua imesema unaitwa kwa ajili ya nini ama haijajieleza unaitwa sababu ya wito wako?
Barua imeeleza kwamba naitwa kwa sababu ya wimbo wangu wa Amkeni. Hicho ndio ambacho wamekieleza kwa ufupi kwamba ni kuhusiana na wimbo wangu wa Amkeni. Wanahitaji kufanya kikao na mimi. Majibu ndio yalikuwa hayo kwamba tayari ilikuwa ni ghafla sana, alafu mimi niko safarini.
Okay. Nay, labda hii ndo sababu imefanya labda timu yako imeamua kuondoka, kwa sababu dakika chache ambazo zimepita hapa kupitia Insta story yako nimeona umesema kwamba kila mtu ambaye yupo karibu yako, marafiki nini, wamekukimbia na hata sehemu ya management yako wameondoka wote. I mean watu unaofanya nao kazi. Kwanza ina ukweli kiasi gani hiki ambacho umepost, plus yawezekana Amkeni ni moja kati ya sababu hiyo?
Hamna sababu nyingine, ni wimbo wa Amkeni. Nafikiri wewe ungekuwa kwenye timu yangu saizi ungekuwa wapi? Kwa situation the way ilivyo, wimbo wenyewe ulivyo, kama una roho ya kijasiri na kwamba wewe umejitolea na kumjua naye vizuri, kwamba ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anasemea watu, na sometimes kujitoa kuwasemea watu inakuwaga ni risk, lakini pia inataka moyo, hata kama unaofanya kwa usahihi kama ambavyo wanafanya. Mimi nafanya kwa usahihi kabisa kwa sababu ukisikiliza wimbo wa Amkeni sijamtukana mtu. Tuna uhuru, hata katiba yetu inasema mwananchi yeyote yule anaruhusiwa kutoa mawazo yake juu ya viongozi wake, serikali yake, mwenendo wake. Mimi naitumia katiba ya nchi yangu vizuri, simtusi mtu, lakini inahitaji moyo kwa sababu ya mienendo ya serikali yetu, viongozi wetu. Kuna watu wanapata matatizo, haswa wakiwa ni watu ambao wanapambania wananchi, wanasemea watu. So inahitaji uwe na moyo kidogo wa kiujasiri kama ambao mimi nimeamua kuvaa na kuwa sehemu ya watu
Okay. So ni kweli kwamba watu wako wote wameondoka. Unajua kuna watu wengine wanaweza waka find it so weird kwamba yani team, yani watu wote wakaondoka at once.
wote. Inawezekana sio at once, lakini baada ya kutoka wimbo kila mtu amesanuka. Meneja wangu simpati kwenye simu kabisa kabisa kabisa, yani.
Na tangu wimbo umetoka hatuna kawaida ya kukaa muda mrefu sana kuto kuzungumza, na simpati kwenye simu hapatikani, hatujazungumza. Vijana wangu ambao wananisaidia kazi ni timu yangu pia, na wenyewe wamekaa mbali, lakini issue nilianza kuiona nadhani baada ya wimbo kutoka, familia zao wengi walikuwa ambao wanajua wanafanya kazi na mimi, wampigiwa pigiwa simu, mko wapi tafadhali. Unajua zile kuna vitu siwalaumu, kwa sababu wengi wana familia na wamedisappear kwa sababu hiyo.
Yeah. Na mimi nakuelewa. So what's the next step? Tunafanyaje sasa? Maana we are all alone.
Huyu ni mimi, haya ni mapambano yangu, hii ni sehemu yangu. Siangalii sana nani anaweza kawa upande wangu kwa kipindi kama hiki. Sio mara ya kwanza. Kama watu wanakumbuka, nilishawahi kutoa wimbo wa Wapo ambao ulifanya nikakamatwa kipindi kile cha utawala wa marehemu Magufuli. Timu yangu pia ilitawanyika, kila mtu alikimbia, nilibakiwa na vijana wawili kama sikosei, nakumbuka. So hii sio mara ya kwanza, lakini nilikuwa strong, na bado nikaendelea na misimamo yangu na kuamini katika ninachokifanya. So hii sio mara ya kwanza, so siwezi kuyumba, siteteleki. Kikubwa tu naomba Mwenyezi Mungu niwe salama.
Okay. Ukisema uwe salama, you mean kwamba kuna namna you feel like you're not safe?
For real, kwa sababu ya sometimes sim messages, watu wengi wamepata uoga, wamestuka. Na zaidi labda tu niseme tu mashabiki wangu waiombee familia yangu, kwa sababu wao wana pressure zaidi. Kwa upande wangu mimi sina wasiwasi sana, kwa sababu ninachokifanya nakijua, na si bahati mbaya, nakuwa nimejizatiti kabisa. Watu wangu wa karibu kama hivyo, timu inatawanyika, wanakimbia. Familia yangu ina wasiwasi muda wote juu ya usalama wangu, but all in all, kila kitu kiko sawa. Mi niko strong, nafanya kwa ajili ya mapenzi makubwa ya nchi yangu, viongozi wangu, ili tukae sawa.
Nice. Alright. So nimeona pia ulikuwa ukiendelea na hatua ya Chaka tu Chaka. Hiki ambacho kinaendelea kinaweza kikaistopisha tu ama tunaendelea na hatua yetu, no worries.
Kwa muda mchache nimestop kidogo, but nitaendelea kwa sababu hainizuii kitu. Mimi sio mkosaji, nafanya kwa ajili ya mashabiki wangu, Watanzania wenzangu ambao hawana sauti, pia kwa ajili ya kuwasaidia viongozi wanaotuongoza. Maybe sometimes wanaweza wasiambiane ukweli kwa sababu wapo kwenye madaraka, lakini sisi tulio pembeni tunaona madhaifu, tunaona kipi hakiko sawa. Tunatumia au natumia sanaa kuwakumbusha. Hii inaweza kwa kiongozi smart anaweza kalichukua hili kama ni sehemu ya kuweka sawa vitu, kwamba inawezekana watu wangu wa karibu hawawezi kuniambia ukweli, lakini hii ni sehemu ya somo, hii ni sehemu ya shule, hii ni sehemu ya kuwasaidia wao wakafanya vitu, na wananchi wakahisi tuna viongozi sahihi, tuna watu sahihi, tuna serikali sahihi.
Nice. Nice, nice. Kuna comments nimeona zimeanza kusema sasa kama BASATA wamemuita, si Nay ilibidi aanze kuchekiana labda LSA na FA kwa ajili ya kuona kama labda kuna moja mbili tatu. Nikasema okay. Kuna namna baada ya hapa umepokea ama umepiga simu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye pengine anaweza kukuelewa zaidi kwa sababu yeye ni msanii?
Sijapiga simu wala sijapokea simu. Naibu waziri sometimes huwa tunazungumza na namba yake, tunafahamiana, ni pro. Sijapiga simu wala hajanipigia simu, cause nikipiga simu nitakuwa labda nahisi nimekosea. Sijakosea, niko sahihi juu ya nilichokifanya. Uzuri wake naibu waziri ni mwanamuziki mwenzetu, kwa hiyo atakuwa anajua sanaa inataka nini na hiki nilichokifanya kipo kwenye engo gani, kina uzuri, kinaweza kusaidia kiasi gani. Na sanaa inahitaji hivyo. Sanaa inahitaji kuburudisha, sanaa inahitaji kukosoa, sanaa inahitaji kufundisha. Wimbo wangu unaelimisha, unakosoa pia. Ukiwa na ukilijua hili utaupenda. Kiongozi yoyote ambaye anajua nini maana ya sanaa, juu ya nilichokifanya, ataona kabisa huu ni wimbo sahihi na hii ndio sanaa. Na tunahitaji wasanii wengi, wakina Nay wa Mitego wengi, tunahitaji wakina Roma wengi, yani ili kusaidia watu wetu, viongozi wetu walio madarakani, serikali yetu, sio kuimbiwa nyimbo za kusifiwa kila siku. Kuna watu lazima wawepo wa kuwakumbusha. Wana wasanii wengi wanaowasifia wengi sana, lakini tupo wachache ambao tunawakumbusha kwamba hiki hakiko sawa. Nadhani wanatakiwa ku appreciate hicho na wanatakiwa wasiwe na mihemko ya kutuona sisi ni wabaya kwao, but sisi ndio au niseme mimi au sisi wachache ambao tunazungumza mapungufu yaliyopo ndio tunaowapenda zaidi, kwa sababu tunazungumza ukweli. Wakitumia nafasi ya kuangalia hiki tunachokizungumza ni kipi hakiko sawa, wakakifanyia kazi, kitawasaidia maybe wao kukubalika zaidi na jamii ya wanayoiongoza.
Nice. Nice. My brother, appreciate sana kwa muda wako. Anything you wanna share kwa fans sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kuambia mashabiki wangu, nawapenda sana. Nafanya hili kwa ajili ya Watanzania wote, mashabiki wangu wote. Waniombee tu niwe na nguvu ya kuendelea kuwasemea, kuendelea kuwapambania Watanzania. Amkeni ndio hiyo hapo. Tuendelee kuisikiliza pale trending haipo, najua comments zimekuwa nyingi. Niwaambie tu kwamba kuna maharamia wamepita kwenye channel yangu, but bahati nzuri nyimbo haijafutwa, ipo, lakini hatujaingia trending, si mbaya, ni wimbo namba 1. Everyone anajua hilo, kila Mtanzania anatambua hilo. Huko sio muhimu sana, kikubwa ni kwamba ujumbe unafika na ngoma yetu ipo.
Nice. Kuna namna, kuna mtu anacheza na akaunti yako nini?
Bobu wameripoti akaunti yangu kinoma noma, yani wameichokonyoa balaa.
I see. Ah, wana report kama vile kwamba ulichokisema si sawa, sio?
Yani inaonekana kama yani sijui nisemeje. Unajua kuna zile akaunti ikiripotiwa sana inawekwa pending.
Wana kwa ajili ya ku